Shosti Tusemezane. Kuna siku niliona hii video inaongelea biology clock na career clock, and I was very interested on that kwa sababu ni mama fulani hivi CEO alikuwa anaongea. I think it's very trending na inaonyesha jinsi gani ambavyo biology clock na career clock kwa mwanamke ambavyo muda mwingi inakuwa kama inapigana, of which ni kweli. Ni kwamba let's say umemaliza chuo ukiwa na 23 years old, umepata kazi mpaka ume settle down 33 years old, then kuanzia hapo 30 ndo unaanza kutengeneza your career clock, sasa ndo inaanza kutick. Na wakati huo huo pressure inakuja 30 mpaka 35 to 40, inamaanisha your biology clock is ticking. If you don't get a kid there, you won't get it. Sijui kuna fibroids, kuna cancer, kuna everything. So this person here ambaye ni mwanamke anakuwa anapigana na muda na career katika hii miaka 30 ambayo ndo career yako inaanza kuchipua sasa, kwa sababu let's say umepata kazi ukiwa na 23, 24, 25 au 27, inamaanisha to 30 years old you have only 3 years of career. Then you have to be a mother or you have to be a wife, kwa sababu kuna ma circumstance hapa ya biology clock ina click. Hebu tuongee, do you feel pressure as a person? Like, do you feel pressure about this biology clock? Career clock, yes, it pressure kwa sababu tuko kwenye nchi ambayo bado ajira ni changamoto na tunajaribu kujiajiri na mitaji yetu sio mikubwa sana, lakini do you ever feel pressure about biology clock ticking? Wengine wamekuwa na pressure ikapelekea he mwenzangu wakazoa kilichozoleka, wakapata watoto, then they regret about the decision. Lakini don't ever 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 feel the pressure. And don't ever feel the pressure. Yes, as a kibinadamu kabisa kuna that feeling of, yeah, I want to be a mother, I want to hold my kids, I want to be settled in with this particular person and everything. Lakini don't ever feel the pressure in you, kwa sababu kila kitu kina muda sahihi, sawa eh? Hivi vitu viwili vyote kuna point inafika. It's either you go with career clock, you make money, then biology clock inafuata. Unapata mtoto while unaweza kumhudumia and everything, au unakimbilia biology clock alafu career clock inafuata mbele. So the choice is yours, lakini don't ever feel the pressure. Pressure kills, pressure inafanya tusiwe na maamuzi sahihi, lakini don't ever feel the pressure.